Habari za hapa safi, habari za hapo studio.
Bwana, tunashukuru Mungu na tunafahamu ya kwamba tarehe 5 mwezi huu panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwa maana kwamba Derby ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Tukasema tukutafute ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na uongozi ama klabu ya Simba, bila shaka utakuwa na machache unaweza ukawajuza washabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Karibu.
Kwa kikosi cha Simba kwa hivi sasa kiko vizuri kwa upande wa management na kwa upande wa uongozi kiujumla, benchi la ufundi pamoja na wachezaji tupo vizuri kuelekea katika mchezo wa Derby ya Kariakoo ambapo sisi Simba tutakuwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumetoka kucheza michuano ya African Football League siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba tupo katika hali nzuri, morali iko juu kwelikweli, na kwa hivi sasa kikosi kinaendelea vizuri na kocha anaendelea na program za kuelekea katika huo mchezo wa Novemba 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Palikuwa panahesabika miezi ikawa majuma, kwa maana kwamba wiki, na sasa tumehesabu siku takriban kama siku mbili, siku ya kufanya maandalizi ya mwishoni mwishoni. Nikijaribu kuangalia hali ya hewa, ni mvua ambazo zimeshamiri kwenye jiji la Dar. Hii hali ya hewa kwa kwenu haiwezi kaharibia chochote kuelekea kwenye mchezo huu?
Hali ya hewa haiwezi ikawa sababu kubwa sana kwa upande wetu sisi kikosi cha Simba, kwa sababu tumejiandaa vizuri na kocha anafanyia kazi kulingana na hali ya hewa kwa hivi sasa, na hatuwezi kuzungumza sana na hatuwezi kuweka kisingizio kutokana na hali ya hewa, lakini ukumbuke ya kwamba huu ni mwezi wa 11, ndio kipindi sahihi cha mvua kunyesha. Lakini ukitazama kwa miundombinu ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa siku za hivi karibuni umefanyiwa marekebisho, kwa maana kwamba uwanja upo katika nafasi nzuri, na marekebisho ambayo waliokuwa wanayafanya ni moja ya kutengeneza uwanja vizuri katika eneo pale katikati. Kwa hiyo nina imani kwamba huu mvua uendelee tu kunyesha, lakini maandalizi ya kikosi cha Simba kiko vizuri na tunaelekea katika maandalizi bora, na hakika kwa maandalizi ambayo kocha Robertinho anayoyafanya kwenye kikosi cha Simba, basi nina imani kwamba matokeo yatakuwa mazuri kuelekea katika Novemba 5.
Mchezo huu tunafahamu ya kwamba nyinyi ndio wenyeji, kwa maana kwamba mnawakaribisha Yanga, Young Africana. Kila kona wanakopita Simba wanatamba wao tu. Tumeweza kumsikia hata afisa habari ama msemaji wa klabu ya Simba amesema huenda mgeni rasmi akawa Kibu Dennis, akaongeza zaidi kusema Kibu Dennis mkandaji. Hii inaashiria nini? Simba kama mechi mnaitaka hivi, tofauti na watani wenu?
Siku zote Simba inapoamua kufanya jambo lake huwa hashindi kufanya jambo, kwa sababu mchezo ambao Simba tukiwa tuna uhitaji kuelekea katika mashindano, basi nina imani kwamba tunaenda kufanya vizuri katika huo mchezo. Nikukumbushe tu kumbukumbu siku za nyuma, tulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita ambapo tulimkaribisha Dar es Salaam Yanga African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kitu ambacho kilichoenda kutokea katika siku hiyo, na imani kwamba kumbukumbu hiyo unayo. Na nikukumbushe tu kama ulikuwa umesahau, maana binadamu huwa tumeumbwa kusahau. Siku ambayo tumecheza na Yanga msimu uliopita ni kama hali ya hewa kwa kipindi hiki inavyoonekana, na Kibu Dennis ndiyo atakuwa mgeni rasmi kuelekea katika huo mchezo. Na kwa nini amekuwa Kibu Dennis? Kwa sababu Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji ambao ana historia nzuri sana kwa upande wa kikosi cha wananchi, kwa maana kwamba ameweza kuwafunga mchezo uliopita goli la kideo nje ya 18. Kibu Dennis anauachia mkwaju na Djigui Diarra hakuweza kabisa kwenda kudaka huo mchezo. Kwa hiyo kwa minajili hiyo Kibu Dennis atakuwa mgeni rasmi kwa sababu ana historia nzuri kuelekea katika mchezo huo. Na maandalizi ya kocha Robertinho pamoja na benchi la ufundi hususan uongozi wa Simba ikiongozwa na Salim Abdallah Shagen ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na Murtaza Mangungu, wote hao tupo katika ubora zaidi na maandalizi yanaendelea vizuri zaidi kuelekea katika huo mchezo, na hakika mashabiki wa Simba pamoja na wanachama kiujumla wataenda kufurahi siku hiyo ya Novemba 5.
Wakati nyinyi wenye mchezo wenu Simba mmekuwa ni watu ambao mnaongea mengi kuelekea mchezo huo, watani wenu wao wamekaa kimya mithili ya Kobe ambaye anatunga sheria. Ukimya huu haiwezi kuwatisha kwa lolote kuelekea mchezo huu.
Siku zote Waswahili wanasema inaposikika ngoma ndipo furaha au burudani ipo huko.
Hauwezi ukaenda sehemu ambapo kumekuwa na ukimya, kwa maana kwamba sehemu siku zote panapokuwa na ukimya, basi nina imani kwamba kunakuwa na majonzi. Nikukumbushe tu, sehemu inapokuwa msiba kunakuwa na kelele ama kunakuwa na ukimya?
Lazima ukimya ushamili.
Basi tafsiri yake ni kwamba upande wa pili wanajua kitu ambacho kitakachoenda kutokea siku hiyo. Kwa hiyo sisi acha tuipige ngoma, kwa sababu tunaamini na tunamwamini kocha Robertinho, na isitoshe tuko vizuri na maandalizi tu kwa jinsi yanavyoonekana kwenye kikosi cha Simba, basi nina imani kwamba matokeo yatakuwa mazuri kuelekea siku hiyo ya Novemba 5.
Lakini amesikika kocha wa klabu ya Yanga Gamondi amesema yeye hana wasiwasi kuelekea mchezo huo, huenda matokeo akayapata kipindi cha kwanza tu cha mchezo.
Hayo ni maneno yake kwa sababu yeye ni kocha, ni mwajiliwa kwenye kikosi cha Yanga na lazima azungumze maneno mengi kwa sababu yeye ni mwajiliwa, na tafsiri ya kuwa mwajiliwa atakiwa pia aweze kuongea ili kuwaondoa watu mchezoni. Kwanza sisi Simba tumecheza michuano mikubwa sana barani Afrika, kwa hiyo hatuna uoga wowote na hatuna shaka wowote kuelekea katika huo mchezo, kwa sababu kocha wetu Robertinho yuko vizuri sana kisaikolojically na yuko vizuri sana kimuimu, kwa maana kwamba hana pressure na wala hizo kelele ambazo yeye anazozifanya au anazoziongea huko, kwa maana kwamba hana pressure. Sisi hilo hatulijali, na kama yeye amesema siku ya mchezo huo atapata matokeo kwenye kipindi cha kwanza, basi acha pichi iongee. Wachezaji 22 wataenda kufanya maamuzi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sisi hatuzungumzi sana, ila sisi tunasubiri Novemba 5.
Washabiki wa klabu ya Simba na wanachama wanauliza kipa anakwenda kuwa nani? Aishi Manula yuko fiti kuelekea mchezo huo ama ataendelea Ali Salim kulitawala dimba?
Swala la kwenda kukaa golini katika milingoti mitatu Novemba 5, hiyo sio kazi yangu, bali ni kazi ya kocha. Kocha yeye ndiye atakayeamua kuangalia nani ambaye atakayeenda kufanya vizuri kuelekea katika huo mchezo, na siku zote performance ya mchezaji inaanzia mazoezini. Kwa hiyo naweza nikakwambia golini atakaa Aishi Manula, naweza nikakwambia golini atakaa Ali Salim, au naweza nikakwambia golini atakaa Ayub Lakred, au naweza nikakwambia golini atakaa Hussein Abel, au naweza nikakwambia atakaa Feruzi, lakini mimi sina majibu sahihi, kwa sababu mwenye majibu sahihi na mwenye maamuzi ya kwenda kumpanga nani kwenye kikosi cha Simba ni kocha Robertinho Oliveira, mzee wa Objective Football, kwa sababu yule ambaye anayefanya vizuri katika uwanja wa mazoezi na ndiye ambaye atakuwa kinara wa kugombea nafasi ya kwanza kwenye kudaka kwenye mchezo huo wa milingoti mitatu siku ya Novemba 5.
Lakini hali halisi ipoje? Hali ya afya sambamba na utimamu pamoja na morali ya wachezaji wenyewe, kuanzia Kibu Denis ambaye ndiye mtu ambaye anaimbwa sana na washabiki na wanachama wa klabu ya Simba na wengine, ipoje?
Hali ya wachezaji kwa hivi sasa iko vizuri, kwa sababu leo jioni majira saa 11 tumefanya mazoezi kuweka mili sawa, kwa maana kwamba kocha Robertinho ameendelea na programu yake ambayo kila siku anaifanya na ameifanyia kazi na ameridhishwa, kwa sababu kocha Robertinho kipindi anafanya ile programu yake, baadhi ya wachezaji wake, kwa maana kwamba uso wake ukiwa unaonekana katika furaha, kwa maana kwamba amefurahishwa na kile ambacho kilichoenda kufanyika ama wachezaji wanachokifanya kuelekea katika huo mchezo. Lakini ukimtazama mchezaji mmoja mmoja kuanzia Kibu Dennis Prosper, ukienda kwa Moses PHIRI Jenerali, na nikwambie tu kitu kimoja, siri kubwa sana kwa Robertinho ipo kwa watu hao wawili. Hapa namzungumzia Moses PHIRI MP pamoja na Kibu Dennis, kwa sababu amewaandalia mazoezi yao binafsi wawili kama wawili. Ingawa kidogo nitakuwa nipo kinyume na uongozi wa Simba, lakini nimekumegea siri tu, kwa maana kwamba hao ndio watu wawili ambao wataenda kuifanya vibaya wananchi.
Kwa maana tutarajie Moses PHIRI anaweza akacheza mwanzo mwisho.
Narudia tena, siwezi kukuambia kwa maana kwamba Moses PHIRI ataanza kwenye kikosi cha first 11 kwa sababu mimi sio kocha, lakini nilikwambia mara ya kwanza, yule ambaye atakayefanya vizuri katika uwanja wake wa mazoezi, basi ni imani kwamba kocha Robertinho yeye atakuwa na mamlaka ya kumwanzisha nani ambaye anapaswa kuingia kwenye kikosi hiko cha kwanza siku ya Novemba 5. Kiongozi,
Kauli yako ni ipi ya mwisho kwa washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo huo ambao huenda wasiwe na imani ya timu yao?
hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye hana imani na kikosi chake cha Simba, hakuna shabiki huyo. Na kwa upande wa uongozi, ukianza ngazi ya juu, hapa namzungumzia Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima, pia ni mwekezaji wa kikosi cha Simba. Lakini vile vile kwa upande wa Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na Murtaza Mangungu pamoja na benchi la ufundi kwa jumla likiongozwa na kocha Robertinho Oliveira, mzee wa Objective. Sisi tuwaambie tu wanachama pamoja na mashabiki kwa ujumla tujae na tuendelee kununua tiketi kwa wingi, kwa maana kwamba sisi ndio wenyeji kuelekea katika huo mchezo, kwa maana kwamba kama sisi ni wenyeji katika 100% katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, utakuwa na sehemu kubwa sana ya kujaa kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kama sisi ni wenyeji, kwa maana kwamba tuendelee kununua tiketi na watu waendelee kujaa na watu wawe na imani kubwa kwelikweli, kwa sababu maandalizi ambayo yanayofanyika kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba, na imani kabisa wana Simba pamoja na wanachama na wadau wa soka la Tanzania wataenda kufurahi siku ya Novemba 5. 2-2 inatosha.
Kuna taarifa zinasema Mo Dewji ameandaa milioni 50 kwa kila mchezaji atakayevaa jezi mara baada ya ushindi kupatikana siku hiyo.
Swala la Mohamed Dewji kutoa hamasa ya shilingi milioni 50, hiyo sio mara yake ya kwanza, ni mara ambazo huwa anafanya mara kwa mara kwenye mechi tofauti tofauti, na hata hii mechi ambayo tuliocheza na Al Ahly, mchezo wa kwanza uliochezwa hapa Benjamin William Mkapa, aliweza kutoa hamasa, ingawa ulitoka sare ya goli 2-2, lakini Simba waliweza kupata ile hamasa. Kwa hiyo ni kuondoe tu hofu bosi Mo Dewji yuko tayari kabisa kwenda kuongeza kiasi kikubwa kuelekea kuwafanya wachezaji kuwa katika hamasa nzuri.
Mimi nikushukuru sana na ngoja tuone dakika 90 za mchezo zitazungumza.